Yes, mimi naitwa AJ and Jose. Kitu cha msingi kabisa unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe katika hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na story zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Moja ya story kubwa sana ambayo imeonekana ku make headlines katika siku ya jana basi ni hii ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuamua kutoa msaada kwa watu au familia 500 za Kitanzania kuweza kulipia kodi ya miezi mitatu. Guess what? Ni kitu kikubwa ambacho mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali wameweza kukipokea kitu hiki in a positive way na kudondosha comment za kutosha sana. Watu wamepost kuweza kumpongeza kwamba ni kitu kikubwa sana ameweza kukifanya. Lakini moja ya watu ambao wameweza kushare hiki kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya ni Wema Sepetu TZ Sweetheart, ambaye nadhani wengi mtakuwa mnaelewa vizuri baada hapa katikati kuwepo na fukunyuku zile fununu tetes kwamba huenda Diamond Platnumz amerudi tena kwenye mahaba mazito na Wema Sepetu. Sasa leo ndio imekuwa ni mara ya kwanza kwa Wema Sepetu kupost kuhusu Diamond Platnumz. Kwenye Instagram account yake ameposti picha Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ina cover ambayo inaonyesha kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ni picha yake then ikiwa na hashtag shida yako ni shida yangu. Sasa Wema Sepetu ameandika caption hii, anasema kwamba wanasema unapotoa ala pia anakuongeza pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezee maradufu. Na kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi imani wangefanya maluni wakubwa sana wengi hapa mjini, but why you? Akauliza hivyo. I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza lege na maskini wenzako. Basi hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na lege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, cause you deserve it. Akaendelea kusema kwamba nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi yangu inanifurukuta. Ndo nikasema jamani, nini kujifikirisha nafsi, nimeposti sasa. Afu akamalizia God bless you Nasib at Diamond Platnumz na emoji ya tabasamu zito kabisa. Afu akaandika mwishoni pale, sijui nizime comments, akaweka na emoji ya kufikiria, bwana sizimi. Akamalizia na emoji fulani za upole. Afu mwishoni kabisa pale akamalizia kwamba you are a true definition of icon, na emoji za mabusu pale na vitu kama hivyo. Bwana hayawi hayawi yamekuwa final, ameweza kuposti Wema Sepetu TZ Sweetheart. Kwenye comment pale Diamond Platnumz hajakuwa mchoyo, amepita naye akaweza kucomment akasema shukrani sana sana madam, Mwenyezi Mungu akuongeze roho ya upendo na uthamani, na emoji za asante akamalizia pale. Lakini pia Danzak amepita kwenye comment section pale pale na kugusa baadhi ya maneno na vitu kama hivyo. Juma Lokole pia hakuwepo nyuma, naye akawa amepita pale akasema kwamba mama kubwa, mama Mujengo, dua lako limepita kabisa, umetoa kutoka moyoni kabisa. Bwana, hayo ndo maneno ya Wema Sepetu TZ Sweetheart baada ya Diamond Platnumz kuweza kuainisha kile ambacho anakwenda kukifanya siku ya kesho Jumatatu kwa Watanzania. Familia 500 za Kitanzania zitapata msaada huu wa kulipiwa kodi ya miezi mitatu. Bwana, ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya ambacho kimepata mapokezi makubwa sana mtaani. Watu wameweza kufurahishwa na hiki kitendo, na hii ikiwa ni baada ya makampuni makubwa mbalimbali kuwa wameshafanya, lakini kwa wasanii ikawa ni kama bado wamekuwa nyuma, hamna ambaye alionyesha kutoa msaada zaidi ya Madi Ali ambaye kwenye siku yake ya kuzaliwa akaamua kufanya vitu vikubwa kule mtaani kwao Manzese, kwenye hospitali na sehemu zenye mikusanyiko na vitu kama hivyo, akatoa vifaa vya kujikinga na gonjwa hili hatari La corona ambalo sasa hivi ndo ambalo linaitikisa hii dunia ambayo sisi tunaishi. Sasa kwenye comment section hapo niandikia maoni yako, wewe una maoni gani kwenye hii post ya Wema Sepetu? Unaona mambo yamekwiva au bado tuendelee kusubiria posti nyingine ambayo inaweza ikaturudisha na kutuaminisha kwamba yes, vitu vimeweza kujipa tena kwa mara nyingine? Mimi naitwa AJ. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba umesha subscribe katika hii YouTube channel yetu, ambapo unagusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend.